Yes, another day, another topic. Leo tutazame dawa ya uzazi wa mpango salama, na hii ni upande wa tiba asilia tu. So kama mama yangu ilikuwa umeshachoka njia hizi za kisasa zinazokusumbua maybe kwa namna fulani fulani, teki hii itakusaidia sana. So kama umependezwa au umejoin hapa, please follow and share. Hii dawa ni ya asili na ni nyepesi, haina madhara. Hii inatoa kama zawadi, tumia hii njia, itakusaidia sana. Tafuta mbegu za mti wa mnyonyo, zile ndogo ndogo, zina madoa fulani hivi, achana na zile kubwa. Halafu chukua mizizi au mizizi ya mti wa mnyonyo na mizizi ya mti wa mtinje. Mtinje, sikiliza kwa makini. Hii mizizi ikaushe, ikikauka alafu ichome moto, kisha pata majivu yake. Mtinje pamoja na mizizi ya mnyonyo, kule umeshapata mbegu za mnyonyo. So matumizi utafanya hivi: chukua mbegu mbili za mnyonyo na kijiko kimoja cha majivu ya mizizi hiyo yote, koroga katika glasi yako. Mbegu mbili na kijiko kimoja cha majivu ya mtinje pamoja na mizizi ya mnyonyo. Ukikoroga kwenye glasi, sasa utafanya hivi. Zoezi lifanyike pale unapomaliza period. Utafanya hivyo mara moja tu. Pale tu utapomaliza period utatumia mbegu hii. Hii ni njia salama, huwezi kuota kitambi kama mnavyoota mkiwa mnatumia hivyo vitu vyenu vingine. Mzunguko wako utabaki kuwa pale pale. Fanya hivi kila unapomaliza period. Mimba haingii hata kwa kupandikiza. Remember hicho kitu. Nikutakie siku iliyo njema na Mungu akubariki. Asante.